Katika video hii tunakwenda kuangalia namna ya kufanya UV ndani ya Blender. Sasa UV ni nini kwanza? UV ni namna ya kucopy images au texture, tunaziita textures katika 3D, ulimwengu wa 3D. Namna ya kucopy textures katika objects zetu. Yaani una copy image unaipeleka katika object yako ndani ya 3D scene. In this case ndani ya Blender. So let's say kwamba tuna hili box na hili box tunataka tu copy image fulani, labda tuseme ya matofali. Hayo matofali yawe ndio kama vile kuta katika hili box. Manake tutaingiza image ya kawaida ndani ya Blender, alafu tutaruhusu hii cube au hii object ikacopy ile image, ambapo mwisho wa siku hizi kuta za hili box zitakuwa zinaonekana kama vile ile image ilivyo. Ninao mfano namna ambavyo inatendeka ndani ya Blender, lakini ni behind the scene vile ambavyo inatendeka. So hili ni box. Tutakapolifanyia UV, kitu kinachotokea ni kwamba tutakatakata hili box katika namna ambapo litalala katika flat surface, yani litajifungua, alafu litalala katika ile image. Litakapolala katika ile image litakwenda kucopy kile ambacho kipo pale katika image. Imagine kwamba wewe umeenda kukaa sehemu ambayo labda kuna wino au kuna maji, manake ukinyanyuka utaondoka na yale maji yataonekana. Ndivyo hivyo hivyo ambacho kinaenda kutendeka ndani ya Blender. So kila kitu lazima kiwe katika flat surface. Kama nilivyokuonyeshia mfano kwamba sehemu uliyokaa ndio itakuwa ina maji kwa sababu umeloana hiyo sehemu, si ndivyo eh? Maana yake hata hili box maana yake lazima liwe flat. Maana yake hii face ilale chini, hii huku ilale chini na hii huku ilale chini, zote ziwe flat ili ziweze kucopy ile image iliyopo chini. Hivyo waga tunafanya kwa kukatakata hili box, lakini hatulikati kwa maana ya physical ndani ya Blender, ila tunakata kwa kuliwekea alama. Hiyo UV yenyewe itakuja ikate kulingana na namna ambavyo ina calculate mahesabu yake huko ndani, ambapo sisi hatutaenda kuiangalia. Sasa mara baada ya kukata, kwa mfano box lako in this case, UV yenyewe itakachoenda kukifanya ni kwamba itaenda kuzifunua hizo face, alafu kwa mfano hapa italaza flat namna hiyo, face ya upande wa huku na wa huku zitalala flat namna hiyo. So baada ya kulala flat, kama ile image ipo namna hii, nimeweka hii image ili niweze kukuonyeshea tu, na hichi kitendo ninachokuonyeshea hapa sio kwamba kinafanyikaga hivi ndani ya Blender, la hasha. Hii ni mfano ili wewe uweze kuelewa behind the scene UV huwa inafanya nini. So hili box baada ya kulala hapa ni box, lakini nyuma ya engine ndo limelala hapo, litakopi hiyo image ya matofali. So likija kunyanyuka, maana yake litanyanyuka na hiyo image ya matofali. So namna hii, baada ya kukopi itakuwa namna hiyo, na yenyewe itakuwa ina matofali, na likianza kunyanyuka litakuwa tayari yale matofali yapo namna hiyo. Hiyo ndio tunaita texturing. Ili ufanye texturing lazima ufanye UV kwanza. Ukifanya UV maana yake itakuwa ni rahisi object yako kwenda kukopi ile texture katika namna ambayo ni nzuri zaidi au namna ambayo ni sahihi. Huu ni mfano ambayo upo very perfect kwako wewe kukuelezea na kuelewa, lakini nitakapo add hiyo box hapa, mfano hili ndio box letu hapa, labda niliweke juu ya grid kabisa, GZ1 hapa hivi. Nikienda katika edit mode, unaweza kuona kwamba ni perfect box ambalo haliwezi kwa namna yoyote ile kwamba halijajigawa. Kama nilivyosema katika dakika chache zilizopita kwamba sio kwamba tunalikatakata kwa kuonekana kabisa, no, ila tunaliwekea alama alafu UV yenyewe ndio itaenda kulikatakata huko behind the scene. So kwa mfano hili box nitalikata hapa labda kwa kuchagua edge, kwa kuja katika edge selection mode, and then nitakata hapa katika huu mstari, maana yake nita press U. Hii U inakuja na hii menu ambayo ni ya menu ya UV mapping. Option nyingi sana tutaziangalia chache, lakini ya kwanza kabisa huku ni UV unwrap, U unwrap hii hapo. Alafu ya pili kuna Smart UV Project, alafu kuna Light Map Pack na kadhalika na kadhalika huku chini. Chini kabisa kuna hii category, zote zipo katika category fulani, unaweza kuona hizo lines. Chini hapa kuna hii category ya Mark Seam. Hii ndio muhimu ambayo ndio inaturuhusu kuweka alama kwamba hapa hivi nimepakata. So nikiclick Mark Seam unaweza kuona kwamba kuna huu mstari mwekundu fulani hivi ambapo ndani ya Blender UV inajua kwamba hili box hapa limekatika, lakini sio kwamba limekatika. So in this case unaweza ukachagua mstari huo, labda huu hapa, ukahold shift ukachagua mistari yote ambayo unataka uikate. Let's say kwamba hili litafunuka kuelekea namna hii. So hii face itafunuka kuelekea hivi ili liweze kulala hapa. Maanake nitakata hapa, nitakata na hapa hivi. So nitachagua hizo pamoja na ile kule, and then U and then Mark Seam. Zote zitakuwa zimekuwa marked like that. So manake nitachagua na huu hapa pamoja na huu hapa, U then Mark Seam. Manake ndani ya UV, ukienda ndani ya UV Hili box litakuwa limejilaza ndani ya flat, yani katika flat surface. Sasa hiyo UV yenyewe iko wapi? Kwa sababu ule niliokuonyeshia mfano katika viewport ilikuwa ni mfano tu. Hiyo UV yenyewe iko wapi? Hiyo UV inaishi hapa katika UV editing. Nitakapo click unaweza ukaona of course imekuja hii image kwa sababu mimi niliload image. Kwako wewe itakuja kwamba hakuna image namna hii. So huu ndio uwanja wa UV. Nikiwa katika edit mode na hiyo mistari tayari nimeimark namna hiyo, nikichagua kila kitu, unaweza kuona kwamba hili box tayari lilikuwa limeifanyiwa UV kwa sababu ndivyo Blender hizi primitives tayari zinakuwa tayari zimefanyiwa UV. Kuna hiyo option baada ya kuli add tu. Lakini nitakapo press U na kusema hapa hivi U and then na kusema UV unwrap, unaweza ukaona sasa hivi ndio mimi nimelifanyia UV vile ambavyo ninataka. Sasa unaweza ukaona kwamba kama limefanyiwa UV, kwa nini tulifanyie UV tena? Yes, upo sahihi. By the way, hili halijaharibika. Imagine kwamba tunakuwa tuna object au character ambaye sisi tumemtengeneza ndani ya Blender. Manake tulimvuta vuta. Hili box hatujalitengeneza, ni kwamba limekuja na limekuja tayari na hizo UV. Ila character tunayemtengeneza mwisho wa siku vertices zake zinakuwa ni hovyo hovyo, na ni lazima uje umfanyie UV. Kama naweza nika reset hili box namna hiyo, nime reset yani hapa chini hapa kufuta hiyo UV namna hiyo. So hili kabla ya kulifanyia UV tu linaonekana hivyo. Labda hata nikazi haribu haribu hizi faces namna hiyo, and then nikipress U na kusema U unwrap namna hiyo, unaweza kuona zote zinajipanga vizuri namna hiyo. So ukiload image kwa kusema open, alafu kwenda kule images zilizopo au textures zako pale zilipo. Let's say kwamba niende kwenye folder langu la texture, kunitafute texture mojawapo yoyote nyingine, labda textures, alafu nikasema bricks tumeangalia, labda concrete hapa, alafu tukasema open, and then nikachagua hii hapa concrete, alafu nikasema open image, hapo itafunguka namna hiyo. So hii hapa ndivyo namna ambavyo hizi faces zitacopy hii image. Kwa maana hiyo haka ka face hapa katakopi ili eneo, ndio katakuwa katika hii box, na hapa na hivyo hivyo, yani nikienda katika face selection mode alafu nikachagua hii face, na nikitaka nione kwamba hiyo ni face inayo deal nayo, nikija hapa katika hii mishale miwili nikiclick alafu nikachagua tena hii face, unaweza ukaona kwamba okay, labda katika face selection mode hapa nikichagua hii face, unaweza kuona kwamba hii ni face ambayo imekopi hapa. Nikichagua ya juu, hii ya juu ni hii huku imekopi hapo hivi. So like that. Labda nikiadd tena labda icosphere hapa, ni add rafiki yangu icosphere awepo hapo, afu niende katika edit mode, unaweza kuona by default na yenyewe ipo na UV namna hiyo. So ngoja ni delete tena, afu na add icosphere hiyo hiyo, alafu kabla sijafanya kitu chochote na kuja hapa chini hapa kwenye hii menu ya add icosphere, alafu kuna hii hapa option ya kugenerate UVs na turn off namna hiyo, and then ina collapse. So nikienda katika edit mode unaweza kuona kwamba hakuna UV zozote. Sasa nikiweka hapo, nikiwa katika edit mode nikipress U naweza nikasema UV unwrap. Lakini kwa kuwa sijafanya seams, sijatengeneza seams, hizi faces zitacopy image hii hapa, lakini katika mpangilio ambao sio mzuri. Tutakwenda kuangalia mbeleni effects za kufanya hivi, na unaweza kuona kwamba haipo pamoja, ni kila kiface ni kama vile kina copy eneo lake, hakuna mwendelezo wa kukopi. Lakini vile vile nikipress U naweza nikasema Smart UV Project. Hii inakuja na option tofauti hapa. Nikisema tu okay hapa, kuna namna fulani litakopi hiyo image, lakini itakuwa ni afadhali kwa sababu kuna namna fulani hizi faces zina copy kwa umoja. Nikipress tena U nikisema labda hapa kwenye, kwa kuwa hiyo ni sphere fulani hivi, nikisema labda sphere projection namna hiyo, unaweza kuona kwamba ina copy sasa hivi angalau vizuri zaidi, ingawa bado. So hiyo ni namna ya kufanya UVs, na hizi zote hizi tutakwenda kuziangalia kadiri muda unavyozidi kwenda, lakini hapa mwanzoni hatuta make it tight kwa sababu UV ni yenyewe tu ni sanaa by itself, yani kwamba inatakiwa uwe mzoefu kufanya ili uweze kupata matokeo yale yanayohitajika. Lakini kuna shortcuts za hapa na pale kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, na mimi hizo ndizo nitakazo kwenda kukufundisha zaidi, lakini mwisho wa siku ya utagundua tu kwamba unaweza kufanya UV hata ile ngumu kwa kutumia njia ambazo mimi nitakuwa na kuzoesha taratibu. So hiyo ni UV ndani ya Blender. Twende katika video inayokuja ili tuangalie namna ya kuapply material katika objects zetu. Manake tunachukua texture kwa maana baada ya kufanya UV, alafu tuna apply material and then shading, mwisho wa siku lighting, mwisho wa siku rendering, kitu kinaonekana super good. So tukutane katika video ya kutengeneza material.